Kwingineko, washukiwa wanne waliotiwa mbaroni kuhusiana na mauaji ya Keagan Githua mwezi uliopita katika eneo la Ridgeways watasalia korokoroni kwa muda wa siku 14 zijazo kutoa nafasi kwa wachunguzi kukamilisha upelelezi wao. Washukiwa hao walikamatwa baada ya kufuatwa kiteknolojia kwa zaidi ya wiki 2. Haya yanajiri huku maafisa wa usalama kutoka kitengo ama vitengo vya GSU na wale wa utawala wa RDU wakitumwa jijini Nairobi kushika doria. Hassan Mugambi na maelezo zaidi.
Washukiwa wanne wa ujambazi waliotiwa mbaroni kufungamana na mauaji ya Keagan Githua, kijana wa miaka 24 aliyeuawa kwa kudungwa visu na vyake vya thamani kuibwa katika eneo la Ridgeways, kaunti ya Nairobi, waliwasilishwa katika mahakama ya Makadara hii leo. Maafisa wa upelelezi kupitia mwendesha mashtaka wakakabidhiwa siku 14 kuwazuia ili uchunguzi ukamilike na washukiwa wenza kutiwa mbaroni. Keagan ambaye alikuwa amehitimu masomo ya teknolojia kutoka chuo kikuu cha Strathmore hivi majuzi aliaga dunia katika hospitali ya AAR alikokimbizwa kupokea matibabu baada ya kudungwa kisu na wezi waliotoroka kutumia pikipiki. Haya yanajiri huku maafisa wa RDU kutoka kitengo cha polisi wa utawala na wenzao wa GSU kutoka kitengo cha polisi wa kawaida wakiorodheshwa miongoni mwa maafisa watakaoendeleza operesheni jijini Nairobi kukabili ongezeko la visa vya uhalifu jijini.
PS, APS, we also have the directors.
Hali kadhalika, Rais William Ruto ametoa wito kwa maafisa wa usalama kuzingatia sheria katika operesheni zinazoendelea dhidi ya wahalifu jijini na kote nchini.
Especially ordinary people, the small people, ordinary Kenyans, protect those ones. Sisi wengine tunaweza kujitetea, lakini wale wananchi wadogo wanakandamizwa na wewe ndio unabeba rungu kuwagonga. Let us fight with bandits, crooks, criminals, and I'm telling you we will support you.
Ruto aliyasema haya katika mkutano wa ngazi za juu za usalama uliowaleta pamoja wakuu wa vitengo mbalimbali katika idara ya polisi. Mkutano huo ulioafiki maswala kadhaa ikiwemo swala la mishahara ya maafisa wa usalama unajiri baada ya mkutano kama huo uliofanyika hapo jana katika chuo cha mafunzo ya polisi wa utawala APTC katika eneo la Embakasi jijini Nairobi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.